Madereva hao wanadai walipaswa kulipwa ujira wao katika mpaka huo wa Tunduma, lakini ni siku ya saba sasa hawajapata stahiki zao.
Tuna madai tofauti, lakini kwa ujumla wetu mpaka sasa hivi tunadai pesa ya Kitanzania ni milioni 3,895,000. Alafu vile vile kuna overstay ambayo kwa kawaida ni dola 20 kwa siku. Sasa hapo unazidisha mara 13 mara siku tulizokaa siku 7. Kwa hiyo naona inakaa kama dola 1820. Sisi ombi letu kwa mwajiri wetu, na tunamwahidi kuwa hatutatoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, tuko hapa ambako yeye aliahidi tutapata malipo yetu hapa, tunasubiri malipo yetu hapa mpaka dakika ya mwisho.
Sisi toka tutoke Dar es Salaam mpaka leo tuna mwezi mmoja na siku 3 katika kampuni ya IT ambayo hatuna mkataba nayo. Kwa tunaiteseka ni sisi madereva ambao kimsingi sisi hatuna shida nao kwa sababu tumefikisha gari zao kwa wakati na zimepokelewa. Kwa nini hawatulipi? Kuna gari ambayo haijafika? Hakuna. Chama kimetusaidia sisi, chama cha madereva Tunduma. Wao ndo wanaangalia sisi tunakula nini japo kwa mara moja kwa siku. Lakini kulala wao hawana sehemu ya kulaza wageni. Tunalala chini ya miti. Mimi na udereva wangu ndo nimefikia hatua hiyo, wakati watu wanatakiwa kuwajibika wapo. Kwa nini?
Mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania Shubert Mbakizao anakiri kuwapokea madereva hao.
Madereva hawa walipewa kazi na mwajiri wao anaitwa Jimmy Mafuru kupitia kampuni ya Tosma Logistic, ambao waliwaambia kwamba watachukua magari ya IT kuyapeleka Lusaka Zambia, pamoja na mji mwingine wa Kitwe, lakini kwa bahati mbaya wamefikisha gari hizo na hawakupewa malipo yao. Walipodai hela wakiwa kule, wakaambiwa hela zao watakuja kupewa mpakani Tunduma. Wamefika Tunduma hawakupewa hela na hawakuwa na hela nyingine ya kujikimu. Siku ya kwanza wamelala nje, mpaka hivi ninavyoongea na nyie wanalala chini ya mti. Sasa chama kama chama tukaona tuingie gharama ya kuwa tunawatafutia chakula cha mchana angalau wale hata mara moja. Sasa imefika wakati ambao tumefanya mawasiliano na mwenye kampuni, mwenye kampuni atoe ushirikiano kabisa. Anasema hela iko kwa agent, agent anasema hajapokea hela. Mwisho nikaona hapana, kwa sababu serikali ipo, ni wabebe hawa watu, sisi kama chama tusiendelee kuingia gharama. Kwa hiyo nimewabeba, nimewaleta kwa mkuu wa mkoa, maana wamesema kama unashindwa kutusaidia tupelekeni serikalini. Tukaona kwa sababu wilayani ni mbali, kuna kilomita zaidi ya 140. Tukaona bora niwalete hapa karibu kwa mkuu wa mkoa awashughulikie tatizo lao.
Azam TV imezungumza na wakala wa usafirishaji kutoka kampuni ya Tosma Logistics ambaye anatolea ufafanuzi kuhusu tuhuma hizo.
Kwa hiyo sasa kilichotokea ni usaliti kati ya tajiri na madereva. Madereva wamemsaliti tajiri na yeye ndio maana akasema hivi vitu ngoja tuvisitishe kwanza, turudi hapa mezani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyedhulumiwa kitu hata kimoja. Hapa ni branch tu. Hapa hatutoi hela.
Serikali ya mkoa wa Songwe imesema kuwa inafanya jitihada za kuwasafirisha madereva hao hadi jijini Dar es Salaam ili waweze kufika katika ofisi za mwajiri wao ili waweze kulipwa stahiki zao wakisaidiwa na serikali ya mkoa huo. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.